Wadau wa sekta ya uvuvi mkoani Kigoma wameliomba jeshi la polisi nchini kuongeza vitendea kazi vya doria katika ziwa Tanganyika ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu kwa wavuvi na wasafirishaji wa abiria na mizigo katika ziwa hilo. Wametoa ombi hilo katika kikao kazi kati ya jeshi la polisi na wadau wa uvuvi kutoka mikoa ya Katavi, Rukwa na Kigoma kujadili mikakati ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika ziwa Tanganyika na kueleza kwa sasa hali ya uhalifu imepungua kulinganisha na miaka ya nyuma. Ziwa Tanganyika lina urefu wa kilomita za mraba 32,893 na kina cha kuanzia mita 3.5 hadi 1470, huku wadau wa uvuvi na usafirishaji mkoani humo wakieleza jitihada za kuongeza maboti ya doria na kambi za polisi wanamaji zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinatokomezwa.
Ukiangalia wenzetu Burundi, kuanzia mpakani mpaka Bujumbura wana kama kilomita 60 au 70, wana marine 8. Lakini sisi ukiangalia kuanzia Kagunga mpaka Karia kuna marine moja. Hatuwezi kudhibiti ujambazi. Kwa hiyo ni lazima vyombo vya kudhibiti ujambazi viwepo. Ni lazima tuwe na zana. Siku za nyuma majambazi walikuwa wanakuja wanaiba kwenye ziwa Tanganyika na wanakaa kwenye ziwa Tanganyika, wanarudi wanaiba, wanakaa kwenye ziwa Tanganyika, wanakaa siku tatu kwenye maji.
Na ile boti ilikuwa inasaidia sana na ilikuwa inalinda raia na mali zao, lakini ile boti tuna taarifa kwamba wameipeleka Bukoba. Kwa hiyo tunajikuta kwamba sisi tunapata mapungufu kulingana na vyombo vya ulinzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza ile boti ikiwezekana irudi Kigoma, kwa sababu tunahitaji sana, na tuna jeshi lina vifaa vyote vya kutosha, lakini boti ambayo inatakiwa tumebaki na moja. Kwa hiyo niombe kwamba ile boti iweze kurudi, kwa sababu ikirudi ni kwa manufaa yetu na serikali pia, kwa sababu mali zetu zinakuwa na amani, kwa sababu majambazi wanakuwa hawawezi kusogelea. Kwa sababu nimesema hivyo nikiwa na maana kwamba majambazi mara nyingi tunawakamata. Ni kweli na mimi nafahamu wanakamatwa na jeshi la polisi, kwa sababu kile chombo kilikuwa kinaondoka kinaenda sana, hata kama jambazi akiwa katikati ya maji walikuwa wanamkamata. Lakini leo boti imebaki ni boti ambayo iko Kigoma mjini. Sasa majambazi kama wameenda kusini, yani kuwafikia inakuwa ni vigumu.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo na operation wa jeshi la polisi, kamishna wa polisi Awadhi Haji, akizungumza na wanahabari mkoani Kigoma, ameeleza ya kwamba vitendo hivyo vimekuwa vikifanywa na Watanzania na watu kutoka nchi zinazozunguka ziwa hilo, na jitihada za kuboresha miundombinu ya doria inategemeana na wadau wote.
Licha ya uwepo wa hizo changamoto za vitendea kazi, rasilimali za hapa na pale, lakini sisi kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tunahakikisha kwamba tutajitahidi kuzikabili. Kikubwa sana ni uwepo wa ushirikiano. Kama ambavyo nimesema kwamba mapambano haya dhidi ya vitendo vya uhalifu sio vya jeshi la polisi peke yake, ni vya wadau mbalimbali. Kwa hiyo pale jeshi la polisi linapohitaji msaada wa vitendea kazi kutoka kwa mtu yeyote yule, ni wajibu wake kuweza kusaidia ili tuweze kufanikisha katika uchukuaji wa hatua hizi. Kwa hiyo ndio maana tunawataka hata wadau kuweza kuchangia baadhi ya rasilimali vifaa vilivyopo ili tuweze kufanikisha kwenye hilo. Mambo ya mafuta, mambo ya kila kifaa ambacho tunaweza kusaidia. Kwa sababu serikali haiwezi kukidhi kila jambo, kwa sababu mahitaji ya serikali ni mengi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine baadhi ya watu pia nao wana haki na wajibu wa kusaidia ili kufanikisha haya masuala ya mapambano dhidi ya uhalifu. Na ni kweli kumekuwa na hii tabia ambayo imezoeleka hasa kwenye ziwa Tanganyika na maziwa mengine, hasa kuelekea mwisho wa mwaka, hawa wahalifu wachache na wao wanataka kutumia fursa za namna hiyo. Na nitoe tu ya tahadhari kwao kwamba ninavyosema tumejipanga, ni kweli kwamba tumejipanga na hatutakuwa na muhalifu yeyote ndani ya ziwa Tanganyika tutakayemkuta kwamba ye yuko ziwani, badala ya kuvua samaki, ye kazi yake ni kutaka kupora wale wavuvi. Matokeo yake tutamshughulikia vizuri sana kama sheria inavyotuelekeza. Tutapomkuta anapanga ziwani, kwamba hilo panga na lenyewe tutaangalia nguvu ya kumshughulikia na panga lake, sababu mapanga ni kwa ajili ya kufanyia shughuli za zingine, sio mapanga ya kuwa naye ndani ya ziwa. Kwa hiyo mimi nitoe tu angalizo kwa hao wahalifu ambao wanakosesha raha watu wengine ndani ya ziwa, Ni vizuri wakabadilika na wakaingia kwenye shughuli zingine, wawe ni wavuvi au wahalifu wanaotoka ndani ya nchi yetu au wanaotoka kwenye hizo nchi zinazotuzunguka, kwamba tukikukuta kweli ndani ya ziwa Tanganyika na maziwa mengine unafanya vitendo vya uvunjifu wa sheria, hatutasita kukushughulikia vizuri na itapelekea ujute ni kwa nini umejiingiza kwenye vitendo vya uhalifu.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.